Afrika Kusini, ambayo ni mojawapo ya nchi yenye idadi kubwa ya watu wanaoishi na virusi vya HIV kote duniani, inasonga mbele kulilinda kundi hili la watu wenye udhaifu wa kinga ya mwili wasiambukizwe virusi vya corona. Afrika Kusini, mahala ambako kesi ya kwanza ya COVID-19 iligunduliwa mwezi Machi, madaktari wanajitahidi kuandaa vifaa vya upimaji na matibabu kwa ajili ya takriban watu milioni 7.5 ambao wanadhaniwa kuwa wana HIV. Kiasi cha theluthi mbili pekee ya kundi hili lenye HIV wanapatiwa tiba ya dawa za ARV ili kupunguza makali ya HIV, kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Idadi ya watu waliosalia huenda wakafahamu hali ya afya zao au wanajua lakini wanakataa kutumia dawa. Wakati ugonjwa wa virusi vya corona vinasambaa kote nchini Afrika Kusini, wanasayansi bado hawajafahamu kuhusu hatari zipi zinaweza kuwakabili watu wanaoishi na HIV. Dr. Jean Bassett, mkurugenzi mtendaji wa kituo cha afya cha Wikopen, anaelezea.
We are sending out bulk SMSs.
Tunatuma ujumbe mwingi wa maandishi kuwashauri watu muhimu kwa wao kuendelea na matibabu kama wanafahamu kuwa wameathirika, na pia kuwaeleza kuwa kituo cha afya kipo wazi, tunapima HIV kila siku. Hivyo tunawafahamisha, tafadhali njoo upime, kwa sababu kama umeathirika unapatiwa dawa za kukusaidia kupunguza kasi ya maambukizi ili kuongeza nguvu za mfumo wa kinga yako ya mwili kuwa thabiti kukabiliana na COVID-19.
Dr. Heli France, ambaye ni mtaalamu wa watoto katika kituo cha afya cha Wikopen, anasema.
The patients who are on treatment, who know their status, who
Wagonjwa ambao wanapatiwa matibabu wanafahamu hali za afya zao, wanaendelea vizuri kwa sababu ya matibabu wanayopata yanasaidia kujenga mfumo wao wa kinga. Tuna matumaini kwamba watakuwa na uwezo wa kukabiliana vyema na COVID-19 kuliko mtu ambaye hafahamu hali yake ya afya. Wale ambao tuna wasiwasi nao kuhusu ugonjwa huu watakuwa ni wale ambao hawajapima afya zao. Wagonjwa ambao wameathirika na HIV watakuwa katika hali mbaya kama watapata COVID-19.
Kwenye kituo cha afya cha Wikopen kilichopo kaskazini mwa Johannesburg, madaktari wana ujumbe mmoja tu kwa wagonjwa wenye HIV, huku kukiwa na mlipuko wa virusi vya corona. Wanawaeleza waende wakapime HIV na waanze dawa za kutuliza kasi ya maambukizi ya virusi hivyo, yani ARVs. Mgonjwa ambaye amejitambulisha kwa jina moja la Nolusindiso aliamua kurejea tena kwenye tiba ya ARVs kwa sababu ya mlipuko wa virusi vya corona.
Ninavyogopa sana virusi vya corona kwa sababu virusi hivi vinaua, na hususan kwa sababu mimi ni mwathirika wa HIV. Naogopa kwa sababu iwapo nitapata maambukizi yote mawili kwa wakati mmoja, nitakufa. Na wakati huo huo, wataalamu wa afya wanaelezea uwezekano wa chanzo kingine kuwa dhaifu kwenye ugonjwa wa virusi vya corona na kifua kikuu au TB.
Takriban raia 30,000 wa Afrika Kusini kila mwaka wanapata ugonjwa unaoathiri mapafu na kusababisha kifo, yani TB. Nusu ya wagonjwa wa TB pia wanahofiwa kuwa na maambukizi ya HIV na kiasi cha robo tatu hawajapimwa na hawapo katika matibabu kulingana na programu ya Umoja wa Mataifa kwa ajili ya HIV na Ukimwi, UNAIDS. Naido anaeleza kuwa TB na COVID-19 zina dalili zinazofanana kama vile homa, uchovu na kukohoa. Wakati ukanda wa kusini unaingia kipindi cha majira ya baridi kali, Naido alisema miezi kadhaa inayokuja ya msimu wa baridi itasababisha kuibuka kwa kesi za TB.